Yes, honey.
Shika hii hapa. Ni kwa mkunjo wa leo. Kwa shughuli uliofanya wewe kijana.
Aha.
Afu hii hapa.
Yeah.
Kanywe supu nzuri ya samaki.
Oh my
Damu ziendelee kuchangamka.
Mke wangu, mke wangu. Simama, simama. Mwana mke wangu. Nilikulipa. Mke wangu vipi? Nini?
Bora mume wangu umekuja kiuno.
Hakuna. Ashindwe.
Mtulie.
Kiuno kinauma mume wangu.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Alafu kipindi napita na bodaboda pale nimewatupia macho huku nimeona mmesimama kwa mahaba kabisa yani. Hii imekaaje?
Kiongozi, katika hali ya kumsaidia mke wako nilimkuta hapa analalamika kichwa na kiuno kinamuuma. Hivyo wema wangu tu nikamwona nimsaidie, na hapa nilikuwa najaribu kwenda kutafuta usafiri nije nimpeleke hospitali au yeye angeniambia nimpeleke wapi.
Vile sikuwa na salio tu ningekupigia.
Bwana, nashukuru sana bwana.
Pumbavu sana wewe.
Pole pole mume wangu sasa. Ah.
Wewe. Huo si mkoba mke wangu?
Na
Mkoba huo.
Samahani bwana. Nilikuwa kwenye harakati za kumsaidia.
Jazakallahu.
This man. God have mercy upon us.
Kiongozi. Samahani. Samahani. Kuna simu yangu.
Simu yako inafanya nini kwenye mkoba mke wangu?
Nafikiri ule muda kwenye pilika pilika za kuhakikisha mkiwa anakaa sawa, nilihifadhi humo.
Nikatalie wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Ngoja mimi nimfikishe hospitali.
Nikumalize? Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.
Sasa mke wangu, tufike hapo tuchukue bajaji ni kuwaisha hospitali hapo.
Hapana mume wangu, twende tu nyumbani. Si unajua pale nyumbani kuna dawa zangu zile za kiuno. Kichwa pia kinaniuma sana, niwahi tu kumeza zile dawa.
Ah, sawa, pole.